Mpenzi wa Bunge, licha ya mtoto wa kwake Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady Princess Tiffah kukaa mbali sana na Diamond Platnumz kwa muda mrefu, lakini ile bondi baina ya baba na mtoto haijaondoka hata kidogo, na ameendelea kudhihirisha kabisa kwamba mtoto wa kike na baba yake. Nasema hivi kwa sababu toka tu amefika Tanzania, momenti nyingi sana ambazo ameshare na baba yake zimekuwa ni unforgettable kwake Tiffah, na tofauti na kuwa unforgettable, lakini pia wakati ameshafika South Africa, tunafahamu aliondoka mapema siku ya jana, ameshindwa kulala kabisa na amelia usiku kucha akimtaka baba yake. Na
Hapo ndio anasubiri simu, yani anashika simu yangu anaiangalia kabisa. Niambia mbona hawapigi? Nikamwambia watapiga. Anaifungua, anaifungua, anamwambia watapiga. Hapo nakula kucha zake.
And Baba.
He's gonna come. We have to sleep, Tiffah.
Enough.
He will. How do you know he's not gonna come? I don't know what else to do for you now because you tried everything and you don't want to sleep.
And Baba doesn't have to go.
He will. He will come.
He's not gonna go.
How do you know he's not gonna come? How do you know?
He's not gonna call.
He will. Do you want?
Baba.
He's gonna call you. Can we sleep? Can you try and sleep? He will come, okay? I'll send you to Papa tomorrow, okay? Can I send you to Papa tomorrow? Okay. All right, let's sleep. Do you want? He will call you back, okay? Can we try and sleep now? Tiffah. Aya, bas. Enough. Enough. Clean your nose.
tayari kwa muda mfupi tu ambao ameondoka na kuachana na baba yake, amesha miss kiasi ambacho amemiss, kama unavyoona hapo kwa video akilia kama kote. Haitoshi, hata kabla hajaondoka, wakati wapo airport, Tiffah alikuwa still anaendelea kumuuliza baba yake kwamba atarudi tena Tanzania ama baba atakwenda South Africa.
Milan, you're gonna break your neck.
Baba gonna come back. Papa gonna come back. Gonna come back.
Milan, face this way. Face this way.
You wanna come back?
No, you're gonna come back. Milan, gonna Georgie.
Kiufupi alikuwa anatamani kuendelea kuwa na muda mwingi zaidi na baba yake, na tumeweza kujidhihirishia kabisa hiki kwa klipu na video mbalimbali ambazo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tiffah akiwa karibu sana na baba yake na kusababisha stori ziwe kama zote kwenye mitandao ya kijamii. Lakini hata hivyo, tofauti na wao kuwa karibu, tumeona pia wameshare momenti nyingi nzuri kwa pamoja ambazo kwa Tiffah zimemuaffect moja kwa moja na amekuwa kila muda anazikumbuka. Mfano mzuri kabisa, walipofika tu Tanzania, moment ya kwanza waliingia kwa pamoja swimming pool kuogelea na vitu kama hivyo, na vikatengeneza headline sana sana, huku pia wengi wakisema Tiffah anaonekana anamkubali sana baba yake. Tofauti na hivyo, hata wakati wa kazi zake binafsi Diamond Platnumz amekuwa akishirikiana na Tiffah. Tumeweza kuona kwa pamoja wapo studio na Diamond Platnumz akaahidi ngoma baina yake na Princess Tiffah. Lakini pia wakati wa kidance baadhi ya ngoma za Diamond Platnumz, Tiffah alikuwa akishiriki na kufanya vitu vyote hivi na baba yake. Obviously hivi vitu vidogo vidogo ambavyo Tiffah amekuwa akivifanya na baba yake ndo vimekuwa sababu ya yeye kuwa na bondi deep sana baina yake na baba yake, na ndicho kilichotokea kikamfanya Tiffah acherish kila moment ambayo amespend na baba yake. Lakini pia kingine, yawezekana hata watoto wa Esma Platnumz ambao kila muda wamekuwa na Tiffah nao wamekuwa sababu Ya kumfanya Tiffah pia aimisi sana Tanzania na kuona kama vile amekaziwa hivi kwa kuondoka Tanzania mapema kiasi hiki. Na of course pia amegoma hata kwenda shule akitamani kurudi Tanzania. So mama yake kamwambia saizi wamerudi kwenye daily routine na anatakiwa kukubaliana na hali halisi, na akaye akifahamu atamuona baba yake mara nyingi iwezekanavyo, kwa sababu tayari baba yake yupo kwenye maisha yake na haina ubishi. Lakini hata hivyo, wakati yote haya yakiendelea kwa Tiffah kumlilia baba yake, kwa upande wa pili Nillan ameonekana kuto kujali kabisa chochote na ameendelea kuona kila kitu poa tu kwa upande wake. Amekuwa bize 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 na ameendelea kufanya vitu vyake vya kitofauti tu, na hata wakati Tiffah akilia kwa uchungu kamisi Tanzania, Nillan kwa upande wake ameonekana kuwa okay, na ni jambo ambalo limewafanya watu wengi waamini kabisa kwamba Prince Nillan yeye hajali na chochote kile, kwa upendo wake anaona sawa, na bondi baina yake yeye na baba yake haipo kihivyo. Zo naye alikuwa akifurahia moment za hapa Tanzania. Tayari kumekuwa na vitu vingi sana kwa social media ambavyo vimeendelea kumhusu Tiffah na kile alichokifanya na baba yake. Hivi ni baadhi tu, lakini pia wewe mdau mbunge, una maoni gani kuhusiana na kuonekana kwa Tiffah akiwa karibu sana na baba yake? Toa maoni yako hapo kwa box la maoni, alafu mie kama kawaida nitapita nifahamu mtizamo wako kwa ukaribu kabisa. Lakini pia nikusihi usisahau kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa chochote kile kipya kitakapotufikia. Like, comment, share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.